Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kisiasa, kitaifa na kimataifa, michezo pamoja na burudani, gusa neno subscribe kisha alama ya kengele, lakini usiache kulike na kucomment kwa filamu, tamthilia na comedy. Suluhu TV kiganjani mwako.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, katika online ya Suluhu TV tena leo nipo mbele yenu Faisal Makasti. Kama kawaida, niko kwa niaba ya kuwasogezea habari mbalimbali na udambu udambu wa aina za michezo, sanaa na vitu vingine. Na leo nipo katika sehemu fulani hivi ya unyama sana. Nimekutana na kijana ambaye anajishughulisha na masuala ya sanaa ya maigizo, yani filamu, yale mambo ambayo tumezoea kuonaona magic nini nini nini. Leo nipo naye hapa na nitakwenda kupiga naye story mbili tatu, tujue changamoto za wasanii na vitu vingine zimekaaje. Ebani, mambo vipi?
Kama kawa freshi.
Kama kawaida. Samani ndugu yangu, tuko ndani ya Suluhu TV na wapo mashabiki wengi sana wa filamu ya maigizo na wako wanakutazama. Hebu tungependa ujitambulishe kwanza, jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi na nini hazima ya kazi yako?
Kwa majina naitwa Hatibu Muhammad, ila katika sanaa napenda kutumia jina la Wagu.
Wagu.
Yeah.
Kwa nini Wagu?
Hicho ni kifupi,
Ni kifupi cha nini?
Wasukuma Gurudumu.
Ebane, nimesikia hiyo au sio? Wagu kifupi chake Wasukuma Gurudumu. Ebane, sasa kwa nini ukapenda kujiita Wasukuma Gurudumu? Yaani kwa nini ulichukua Wasukuma Gurudumu na kuitengeneza Wagu? Why ikawa hivyo?
Nimeona kwangu ni kitu ambacho kinaweza kuleta maana fulani, kwa sababu katika logo ambazo tunazitumia kuweka majina basi huwa linakuwa na maana. Kwa hiyo huwezi kuweka jina au kuweka kitu ambacho hakina maana.
Ndio maana ukaamua kutumia Wagu, yani kwa maana Wasukuma Gurudumu, au sio? Tumezoea kuona kwamba Wasukuma Gurudumu ni watu gani, lakini leo tumepata kwamba ni logo ya msanii ambaye anayotumia Wagu Films, si ndio eh? Wagu Films ya, kwa maana yake tukitoa ile films ya mbele, Wagu ni Wasukuma Magurudumu, ndiyo kapenda kujiita. Ebane, hebu unaweza ukatuambia kwamba una kazi ngapi ambazo umefanya mpaka sasa kwenye sanaa ya maigizo?
Kwa haraka haraka na kazi kama tatu hivi ambazo nimefanya.
Kazi ya kwanza,
Kazi ya kwanza naenda kwa jina la Sabiha.
kazi ya pili,
Kazi ya pili ni Fumanizi.
Fumanizi. Okay, sawa, tuzungumzie kwenye Sabia. Why Sabia?
Nimeipa jina la Sabiha kutokana na ile movie ni Sabiha amecheza kama mtu ambaye ametendwa katika ile movie.
Sabia kacheza kama mtu aliyetendwa kwenye ile movie. Ni changamoto gani ambazo mnazipitia hasa wasanii mnapokuwa katika kuandaa aidha kutengeneza filamu zenu?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi kwa sababu tukisema kwamba kwanza utabidi kama unataka kutengeneza kazi watafute location ambayo wasanii kwanza wenyewe watafurahi, ambayo kwa kidogo ina mandhari mazuri. Umeona?
Sawa, hapo hapo kuna kitu kimoja ambacho mashabiki huwa wanajiuliza sana, na naamini kwamba leo hii wanaweza wakapata majibu ya maswali yao. Kuna filamu moja nishawahi kuiona, nikamuona jini alikuwa barabarani, alitokea barabarani, lakini baada ya kutokea barabarani tukamuona jini yule anavua viatu, anaangalia usalama kisha akavuka. Hiyo ilikuwa imekaaje alikuwa yeye ni jini?
Hiyo naweza nikasema ni changamoto ambayo director amekutana nayo au ameshindwa kidogo kuisolve ile. So kwa sababu kama director, maana cameraman siwezi kumlaumu. Ile ni kazi ya director kumwambia mchezaji bwana atabidi acheze hivi, kama ni jini acheze uhusika gani. Kwa hiyo ina maana kama amekosea basi director mwenyewe ameshindwa kumdirect.
Sawa, basi mimi nishukuru kwa majibu yako, lakini nina vitu vingi lakini nisivizungumze vyote. Nina maswali kama mawili tu nitakuuliza ya mwisho kabisa. Tunasikia changamoto kubwa sana kwa nyie viongozi wa makundi kama madirekta, wenye viti, huwa mnaitumia nafasi yenu ya vyeo vyenu kama wanasema Mnatumia nafasi hiyo ya vyeo kama kuwajibisha watu wengine, kuwataka wasanii wenu. Hivi hilo limekaaje? Ni kweli kwamba iko hivyo, aidha kuna ukweli wote ndani yake?
Ndani ya hilo siwezi kukubali wala siwezi kukataa, kwa sababu madirector au makameramani au viongozi tupo wengi na kila mtu ako na nafsi yake, anajua anachokifanya. Sawa. Unapokuwa unatengeneza kazi au project ambayo upo nayo, unakuwa na wasanii wako, basi inafika wakati hasa kipindi mtu unapokuwa mpo katika mazingira ya kambi. Kwa sababu unapokuwa kambi na tunaweza tukasema kwamba kama director ama kiongozi huwezi kwenda na mke wako kule, si ndio? Kwa hiyo wingi sana uwaga inafika wakati ishafika masuala usiku au muda mpo kambini, basi yule kiongozi anaanza kuwatamani wasikilizaji, yani wale wachezaji wake wasanii. Sawa, anaanza kuwatamani. Kwa hiyo sasa msanii anapoona kwamba huyu ni kiongozi, si ndio? Kwamba nikimkatalia kiongozi huenda akanitoa katika kundi, basi naye anakuwa ni mwepesi kumkubalia. Lakini naweza kusema pia sio kwa wote. Sawa? Wengine wapo na msimamo na hicho kitu hawapendi kabisa katika kundi lao litokee, kwa sababu hiyo ni chanzo kimoja cha kuua kundi au cha kuharibu kundi.
Sawa. Unawashauri nini wasanii wenzio na viongozi wenzio kwenye tasnia sanaa?
Kwa shauri, kuna kitu kimoja ambacho ninachokijua kwamba wanasema katika sanaa jinsi ilivyo, ukienda kama msanii unahitaji kuwa na gari katika sanaa unaweza kupata. Na ukienda ukiwa una nia unahitaji mapenzi katika sanaa unaweza kupata. Na kama una target pia kupata kufika mbali, kupata pesa, yani vyote unaweza kupata. Nategemea tu na mwenyewe target ambayo umejiwekea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuwa ni wasanii au wana hulka za kisanaa, basi naomba waingie katika sanaa, ila tu nia ya mtu ndio kila kitu. Unaweza ingia kwenye sanaa lakini unategemea je, una nia gani katika nafsi yako.
Sawa, basi mimi ni nashukuru kwa time yako Wagu aka, yani hapo kuna aka Wasukuma Gurudumu, au sio? Niko na Wagu hapa na nadhani mmemsikiliza kile alichokizungumza, nini changamoto kwenye sanaa ya maigizo, na changamoto kubwa sana inafahamika, tunaifahamu sana hiyo changamoto, na lakini yeye kaichambua kwa jinsi anavyoitambua yeye na kaielezea kulingana na anavyoijua yeye. Mimi nishukuru kwa time yako Wagu, aidha Wasukuma Magurudumu, tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu muendelee kupambana na tasnia yetu ya filamu, kwa sababu nyie ndio watu ambao tunawatarajia na tunawategemea sana kuendelea kuonyesha maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Nishukuru kwa time yako, kwa wakati mwingine, au sio? Ebane, kama kawa hii Faisal Makasti, kama kawaida niko ndani ya Suluhu TV na nyuma ya kamera yupo Bakali aka Baka Muha.